Kuzaliwa. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto alizaliwa tarehe 7 Disemba mwaka 1962 katika kijiji cha Inzomvu, wilaya ya Mpwapwa. Askofu Chiteto alibatizwa tarehe 15 Disemba mwaka 1962 katika kanisa la Ving'awe Mpwapwa. Mnamo mwezi Oktoba 1976 alipata ubarikio katika kanisa la Lupeta Mpwapwa. Kusoma na kazi. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto alipata elimu yake ya msingi na kumaliza mwaka 1981 kijijini Nzomvu Mpwapwa. Mwaka 1984 hadi mwaka 1985 Askofu Chiteto alijiunga na chuo cha Church Army Training College kilichopo Nairobi, Kenya na kupata cheti cha mafunzo, yani Certificate of Training. Baadaye mwaka 1994 alijiunga na chuo cha St. Philip's Theological College Kongwa, ambapo alifanikiwa kuhitimu elimu yake ya stashahada ya theolojia, yani Diploma in Theology mwaka 1996. Mwaka 2005 marehemu Askofu Chiteto alijiunga na chuo kikuu cha Uingereza na kuhitimu stashahada ya juu ya theolojia, yani Diploma of Higher Education in Theology. Marehemu alifanikiwa kuendelea na masomo yake katika ngazi ya shahada alipojiunga na chuo kikuu hiki hapa cha St. John's, na wenyewe pia ndio walikuwa waanzilishi wa kwanza wa chuo hiki, ambapo alihitimu Bachelor of Arts in Theology and Religious Studies with Education mwaka 2010. Na mwaka 2013 alifanikiwa kuhitimu shahada ya uzamili, yani Masters of Arts in Theology and Contemporary Issues ya St. John's University of Tanzania. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto alianza safari yake ya utumishi kwa kuajiriwa na Bible College School ya Msalato, Dodoma, ambapo aliajiriwa kama mwalimu na msajili, yani instructor and registrar mwaka 1986 hadi mwaka 1989. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 Askofu Chiteto alihudumu kama mchungaji katika parish ya Kikuyu Manyoni. Mwaka 1990 hadi mwaka 1993 alihamia parish ya Ota Mpwapwa, ambapo aliendelea kuhudumu kama mchungaji. Marehemu Askofu Chiteto aliendelea na utumishi sasa akiwa mchungaji katika kanisa kuu Mpwapwa, yani Priest in charge of the Cathedral of the Holy Spirit Mpwapwa mwaka 1993 hadi mwaka 1994. Marehemu aliteuliwa kuwa Dean Dinari ya Mlali mwaka 1996 hadi mwaka 1999. Mwaka 2000 hadi 2002 marehemu Askofu Chiteto alirudi tena na kuendelea na utumishi kama Priest in charge of the Cathedral of the Holy Spirit Mpwapwa. Mwaka 2002 marehemu Askofu Chiteto aliteuliwa na kuwa mratibu wa elimu ya Kikristo wa Diocese, yani Diocesan Coordinator of the Christian Education Chamha Mpwapwa. Mwaka 2004 hadi 2007 marehemu Askofu Chiteto aliendelea na huduma katika nyadhifa nyingine ikiwa pamoja na kuwa Dean Dinari ya Kibakwe Mpwapwa na mratibu wa kanda ya elimu ya Kikristo. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto alijiunga na Chuo Kikuu cha St. John's Tanzania mwaka 2010 ambapo aliajiriwa kama msaidizi wa chaplain, yani assistant to chaplain, alipohudumu hadi alipochaguliwa kuwa askofu wa tatu kanisa Anglican Diocese ya Mpwapwa Tarehe 25 Agosti 2022. Ndoa. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto alifunga ndoa na Mama Monica Andrea Mbatiani mwaka 1986 katika kanisa la Enzombo. Marehemu Askofu Chiteto ameacha mama mjane Monica Chiteto na watoto wa kuzaa sita, wakiwemo wa kiume watatu mnaotuona hapa mbele, yaani mimi mwenyewe ninayezungumza Musa, yuko Yese na Simoni. Lakini watoto wa kike watatu pia, yuko Mary, yuko Ombeni na Mole. Lakini pia ameacha wajukuu sita ambao ni Crispin, yani kwenye mabano George, huyu alichukua jina la babu yake. Lakini kuna Clara, Jenny Grace, Jansen Gregory, Heaven Light na Othniel. Lakini pia ameacha watoto wakwe watatu. Mahusiano kazini na wafanyakazi wenzake. Marehemu Askofu George Yoram Chiteto atakumbukwa na wafanyakazi wenzake wote na aliyekuwa mwajiri wake wa Chuo Kikuu cha St. John's Tanzania kama msaidizi wa chaplain kwa kipindi cha miaka 12 tuliyekuwa naye. Lakini pia wanachuo wote na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha St. John's Tanzania. Aidha, marehemu Askofu Chiteto katika maisha yake ya huduma amefanya kazi ya kuhubiri Injili kwa uaminifu mkubwa sana sehemu mbalimbali, mijini, vijijini na nje ya nchi, ikiwa pamoja na madhehebu mbalimbali katika makanisa ya KKKT, Moravian na makanisa mengine. Nje ya nchi aliwahi kufanya kazi ya huduma katika nchi zifuatazo. Amehudumu katika nchi za Zimbabwe, Malawi, Rwanda, Kenya, Uganda, Ujerumani na nchi nyingine. Askofu Captain Chiteto alifanya kazi kubwa ya kuhubiri Injili ambayo iliwabariki sana watu wengi na kuokoa roho za watu. Aidha, atakumbuka sana kwa mahubiri yake ya mwisho kabla hajatwaliwa na Bwana, ambayo kichwa chake cha habari kilikuwa kinasema, jitahidi kuingia kabla lango halijafungwa. Tarudia. Aidha, atakumbukwa sana kwa mahubiri yake ya mwisho kabla hajatwaliwa na Bwana, ambayo kichwa chake cha habari kilikuwa kinasema, jitahidi kuingia kabla lango halijafungwa. Neno hili lilitoka Luka 13 mstari wa 24. Marehemu Askofu Chiteto alifariki dunia Septemba 3, 2022 katika hospitali teule ya wilaya ya Muheza mkoani Tanga, muda mfupi baada ya mahubiri yake. Shukrani. Familia ya Askofu Captain George Chiteto inatoa shukrani za dhati kwanza kwa Kanisa Anglikana Tanzania chini ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Mndolwa kwa ushirikiano mkubwa sana uliotolewa tangu Captain George Chiteto alipochaguliwa kuwa askofu mteule wa Dayosisi ya Mpwapwa na kuwekwa wakfu. Pili, tunaishukuru Dayosisi ya Mpwapwa kwa kumtunza na kwa kumlea Captain George Chiteto katika huduma yake ya uchungaji chini ya Dr. Simon Chiwanga na chini ya Askofu Dr. Chimeledya pamoja na wachungaji, makatekisti, walei wote na watumishi wote wa dayosisi. Tatu, tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Yohana Mtakatifu, yani hapa St. John's University, kwa mkuu wa chuo Baba Askofu mstaafu Mtetemela, lakini makamu mkuu wa chuo Profesa Msanjila na uongozi wa chaplains ukiongozwa na Baba Canon Madinda na wafanyakazi wote na wanafunzi na jumuiya ya St. John's. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wa dhati mliotupa mhubiri Captain Chiteto, mliompatia mhubiri Captain Chiteto, lakini pia kutoa ushirikiano kwa familia kipindi chote cha msiba. Nne, tunatoa shukrani za dhati sana kwa uongozi wa serikali Chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, na wote tunakumbuka kwamba mama huyo alimtuma waziri wake kuja kusimamia shughuli ya kuapishwa kwa baba kule Mpwapwa Simbachawene. Kwa hiyo tunamshukuru sana na serikali yake, lakini serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule na katibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi wote wa serikali walioendelea kushirikiana nasi. Mwisho, familia, tunaomba ushirikiano mkubwa sana kwa kanisa chini ya Baba Askofu Mndolwa na Dayosisi ya Mpwapwa, kwani baba ametwaliwa na ameacha mjane na watoto. Aidha, tunaiomba serikali iendelee kushirikiana nasi pia bega kwa bega kama wakati baba alipokuwa hai. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Amen.